Jina langu naitwa Mbaru Hamis Saidi. Mheshimiwa, nimefurahia sana kwamba leo umeshuka chini. Nasema kwamba tulipoona hizi harakati za uchimbaji wa mitaro, kuzikwa mabomba makubwa makubwa, tulidhania kwamba hili tatizo la maji litakuwa limetuondokea, kwa sababu kwa miaka mingi sana hatujafaidika na maji. Hili tatizo la maji ni tatizo sugu, na nyumba kama hazina maji ni nyumba ni chafu. Tuna watoto, tuna kila kitu, lakini mpaka hii leo bado tunavizia vizia maji ya wiki kwa mara moja, au maji wanaochimba visima binafsi ndio tupate huduma. Tumefahamu eh? Na tulitarajia itafika siku hatutakuwa na mgao. Kwa nini tuwe na mgao? Kwa nini? Nchi yetu ndogo, maji tunayo mengi, yani maji ni mengi kuliko sisi wenyewe hapa kisiwa hichi. Hakuna haja hata ya kuwa na mgao, lakini pamoja na yote hayo hatupati hata ule mgao. Mwezi mzima unaweza ukapata siku tatu, siku nne, au wiki nzima unaweza ukapata siku moja. Hiyo sio huduma, mheshimiwa, hiyo si huduma. Maji tu, kwa nini tupate kwa mgao na maji tunao mengi? Lakini haitoshi kama si hivyo, basi angalau yaadimike siku moja, siku mbili, lakini siku nyingi ndo hupati kuliko siku unazopata. Hiyo si huduma bado. Kwa vile umekuja na kilio chetu kimefika mahali pake, nafikiri yakija kwako yatakwenda kwa waziri na atakwenda kwa rais. Tunahitaji huduma ya siku zote, tumechoka miaka 40 tunastahimili eh?
Wapi huko?
Kinuni na maeneo mengine, sisi wengine tuna mitaa miwili, lakini nasemea kwa hapa mliponikuta. Umenifahamu vizuri eh? Nazungumzia Kinuni. Tulitegemea kwamba tatizo la maji kwa Zanzibar tuna uwezo hata kutoa misaada kwa nchi nyingine. Maji kisiwa hichi kinaelea hichi, mheshimiwa. Leo si wa kupata maji wiki tukagaiwa kwa siku moja au siku mbili au siku nyingi hupati, siku moja eti ndio unapata maji au siku mbili unapata, siku tano hupati.
Si lakini mradi tayari mabomba
Sio matarajio yetu. Mradi upo, lakini tunaona mabomba na matangi makubwa tu, tunategemea maji, hatutaki mabomba. Mabomba sio lengo, lengo letu ni maji, na kama hatuna maji hakuna usafi. Kweli si kweli? Kwa hivyo tunaomba tupate hii huduma, na ikiwezekana, hatutaki mgao, lakini kama bahati mbaya, basi angalau maji tupate siku nyingi zaidi kuliko ni siku ambayo tutasoa kwa wiki. Kama wiki na siku 7, basi tupewe siku 5 maji, siku 2 tustahamili. Lakini leo siku 5 unakosa, siku 2 eti ndio unapata maji.
uko tayari,
Hiyo ndio huduma?
uko za wapi labda?
Bomba zilianza juu huko kutokea kwa sheha kujia huku stendi ya huko, lakini hazikuja enea tena sehemu nyingine, wala hakuna laini ndogo zilizokwenda zikaingia katika mitaa. Na toka ilipofanyika hivyo mpaka hii leo
Muda gani kiasi waweza ukakisia muda?
mwaka unafika,
Mwaka waziri,
mwaka mmoja na nusu unaweza ukafika.
mwaka mmoja na nusu unafika.
Ile bomba ya TASAF ndo wakatoa wakaikata tunayotumia maji wakatia huu mnini wao huu, wakisha wakafukia tu, hawakuifunga ile.
Wakaweka bomba nyingine.
Sasa hapo maji yakifunguliwa yanatoka kwa wingi, yanamwagikia bondeni huko mpaka kule kuna mtaro wa maji kule umefika huko bondeni.
Mbona sasa hivi leo hayapo haja?
Hayajafunguliwa, yamefunguliwa asubuhi, lakini leo hawakututilia mengi, wametutilia kidogo, tusijui kwa kesho, maana kesho za
Ina maana ina tabia pale ya kutoka mengi pale.
ehe, panachimbuka hasa shimo hasa hapa Ichungwani au Mwanakwerekwe wanyonge.
Paitwaje hapa tulipo?
Mheshimiwa, kwanza nashukuru sana leo kuja chini, maana kuja kwa wananchi chini huku. Tunataka tuambie na viongozi wengine waige mfano wako, washuke chini chini. Kuna mambo yamejificha, watu wameweka nyuma pazia. Viongozi mnadanganywa. Huku chini kuna mambo yanavyozungumzwa na yalivyo tofauti kabisa. Na nataka nikwambie leo nimepata nafasi. Mheshimiwa Rais anadanganywa, hali anavyoambiwa na ilivyo tofauti kabisa. Hatujawahi kupata kiongozi kama wewe, angalau kushuka kwa wananchi kutusikiliza watu wanyonge kama sisi. Ungejuaje haya? Hebu waambie na wengine waige mfano wako, waje huku tuwaambie ukweli, na mheshimiwa wasimdanganye. Lengo lake ni jema, lengo lake ni zuri, lakini viongozi wa chini wanamdanganya, wanamwambia mambo ambayo sio halisi kabisa. Shukeni chini tuambie, mwambiwe yaliyoko huku chini yaliyojificha nyuma ya pazia. Kwa hiyo nashukuru sana, karibuni sana, Mungu akuwekeni inshallah.
Asante. Haya, ni kupo.
Ongeze sana sana sana, endeleeni kustahamili.
Asante sana mama. Ndio,
Imani yetu ni kwamba hii huduma itapatikana tena kwa unafuu kabisa, tena itakuwa lasi kwa mgao.
ndio, ndio, nashukuru,
Wakati mradi wetu huu ukikamilika, ambao tushaanza kulaza bomba, wakati wowote mafundi wetu watakuja leta pipe ndani, na ndio tupo kwenye ziara kuona hatua zilizofikiwa.
nashukuru sana. Ndio, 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 mashallah.
Kwa hiyo punde tu utapatikana maji inshallah.
Kwanza mama, nakushukuru, endelea hivi.
Asante. Lengo la mradi wetu huu wa Kidutani ni kwenda kuwanufaisha wananchi wa makazi wanaoishi katika shehia 7 ikiwemo Fuoni, Kijito Upele, Pangawe, Kinuni, Magogoni, Mwanakwerekwe, Meli Nne na Tomondo, ambapo hapa tulipo tupo Tomondo, na mradi huu ulitarajiwa na hapa tayari wananchi wawe ni wanufaika, lakini hadi sasa bado jitihada mbalimbali zinafanyika. Niwaelekeze ZAWA, ipo haja ya kufanya juhudi za pekee kukamilisha huu mradi, kwa sababu tegemeo la wananchi, wizara na serikali kwa ujumla ni kuona maji haya yanawafikia wananchi majumbani kutumia, kwenye matumizi, si kwenye matenki wala si kwenye visima wala si kwenye mabomba. Matumizi wananchi wawe ndo wanufaika wa maji haya. Kwa hiyo tuyaone maji haya namna yanavyowafaidisha wananchi wetu. Kwa mfano, wananchi wetu wa Tomondo saa hizi zaidi watumia kisima hichi hapa cha jamii, kina laini zaidi ya ngapi hizi hapa, na walipa zaidi ya 7,000 mpaka 10,000 wenyewe wasema. Kwa hiyo ipo haja sasa na sie ZAWA kuukamilisha mradi wetu. Niwaelekeze ZAWA waende sasa kwa hali yoyote kuikamilisha hii miradi, kwa sababu malengo ya mradi muda hata ushapita. Kwa hiyo juhudi ziongezeke katika kutekeleza miradi yetu hii na ikamilike, kwa sababu muda ushakuwa mrefu.